Hapa ndivyo ambavyo unavyoweza kuona vivutio vya utalii vya mji wa Kigoma, na ndivyo ambavyo shughuli za kawaida kabisa zikiwa zinaendelea Kigoma. Mwisho wa leli, tuko katika uwanja wa Lake Tanganyika, wenyeji Mashujaa dhidi ya JKT Tanzania, dabi ya majeshi hii. Timu zote mbili ndio zinaingia pale kiwanjani. JKT Tanzania timu rasmi kabisa. Kikosi cha Mashujaa Eric Johora kama kawaida kikiwa na mabadiliko kidogo tu, mfumo wao ni 1-4-4-2. Kikosi cha JKT haya, Omari Abdallah, Salum Hamis wenye utaalam na ujuzi mkubwa wa kuongeza maarifa kwa wachezaji. Kabumbu imekwisha anza dakika 90 za mchezo huu baina ya Mashujaa dhidi ya JKT Tanzania, na ndivyo ambavyo mchezo huu umeanza, na tuone namna ambavyo utakamilika kwa matokeo yepi. Mimi ni Hassan Mvula kama kawaida na kusimulia hadithi za mchezo huu hadi pale zitakapotimu dakika 90. Ndivyo ambavyo tutakavyokamilisha msimu huu. Nafasi Shiza Ramadhan bila shaka atapiga mwenyewe kwa guu lake la kushoto, anaiacha Shiza, inapigwa na Mateo na kwenda ngoma ile nje. Ni kona. Mateo Anton pangua mlinda mlango Eric Johora, ni kona na kwenda kupiga mwenyewe. JKT Tanzania inawekwa ndani kule, anacheza goalkeeper Eric Johora kwa mara nyingine tena, anaonyesha umahiri wa kusimama katika milingoti mitatu. Pangua ule mpira kwa ustadi kweli kweli, chuma kilikuwa kinakwenda ndani ya nyavu. Bryson David Bryson anacheza goalkeeper Eric Johora. Shambulizi la maana, mlinda mlango anakuwa na utulivu, mpigaji alitulia zaidi, fanya kazi moja ya ziada. Ilikuwa ni nafasi ambayo aliweza kuingia vizuri kwenye eneo la wazi la ufungaji kwa upande wa timu ya Mashujaa FC. Cheza mpira Ali Msengi, fika tena Shiza Ramadhani. Msengi anaiomba, anaiweka ndani kule, hatari, inachezwa ngoma ile inakwenda nje. Goal kick. Alikuwa akicheza na akili ya Ali Msengi, hesabu zake zimekataa, shuti lake limekwenda nje. Almanusula wapate bao la kuongoza JKT Tanzania. Kadi ya njano imeonyeshwa, kadi ya njano Hassan Nasolo aliona aheli ya lawama kuliko fedhea. Mpira ni half time, dakika 45 za kwanza zinakamilika. Kipenga cha huyu ni Crispin Ngushi, mshambuliaji kiongozi wa Mashujaa FC. Dakika 45 za pili, moja kwa moja kutoka Lake Tanganyika, Kigoma, JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa FC. Mohamed Bakari fika tena kwenye nafasi, lakini mpira unakwenda nje. Kona, Almanusula ajifunge Baraka Mtui, na inamfanya Salum Mayanga anyanyuke. Hii ndio kusema akubaliani na mwenendo wa vijana wake ama ufanisi wa vijana wake, namna ambavyo wanavyocheza mpaka hivi sasa. Ali Msengi, Mateo Anton, kona ni kona. Refari anajaribu kuzungumza mara kwa mara Na nahodha wa timu ya Mashujaa FC Baraka Mtui mara kwa mara jaribu kulalamikia maamuzi, lakini anamwambia no, mimi naona kwa macho yangu. Baraka Mtui ameonyeshwa kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Said Hamis, haya nafasi, jaribu kwenda kwa kasi, nafasi ile anacheza goalkeeper Eric Johora. Eric Johora, mlinda lango wa timu. Imekuwa ni moja kati ya shambulizi la nguvu zaidi waliolifanya kwa muda wa dakika 90 hivi. Pigwa mpira mrefu, mchezo unaondoshwa huku, bado mpira umekwisha. Dakika 90 za raundi ya 30, raundi ya 30, mchezo kati ya Mashujaa FC dhidi ya JKT Tanzania. Dakika 90 zinamalizika, Mashujaa 0 JKT Tanzania 0.